Kukwaza, yeyote yule aliyekukasirisha, aliyekuudhi ukamkasirikia sana, na kuna wengine uliapa kabisa kwamba huyu sitamsamehe kabisa. Wako wengine ambao ndio chanzo cha maisha yako kuwa magumu mpaka sasa, unasema huyu sitamsamehe kabisa, amenikosea sana. Jiandae kumsamehe mtu huyo, kwa sababu kwa kumsamehe yeye unapata mlango mbele za Mungu wa kusamehewa na wewe dhambi zako. Malaika wanaimba wakufanana na wewe, hakuna. Nasikia sauti, malaika wanaimba wakufanana na wewe, hakuna. Nasikia sauti shanda kaparadabasukushata redaba dana shiradabasukutakapa, hakuna. Nasikia sauti, malaika wanaimba wakufanana na wewe, shanda makapaya dabasukutayaba ina makura dabasitete shatatakapa ina makira dabasitete shatayarabasukutayabakapa. Baba, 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 katika jina la Yesu Kristo, Mfalme, tunakuadhimisha peke yako, tunakuadhimisha peke yako, tunakuheshimu na kukutukuza Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu uliyetukuka, Mungu unayestahili, Mungu uwezaye kufanya mambo ya ajabu, uwezaye kutenda mambo ya kushangaza zaidi ya mipaka ya akili zetu. Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, tunasema asante kwa sana majira haya tena. Na Yesu amesema, njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, atazisafisha zitakuwa nyeupe, na zikiwa nyekundu kama bendera, yeye atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu, tumekuja tena mbele za uso wako Mfalme, tukiwa na uso wa haya uliojaa aibu kwa makosa ambayo tumekukosea wewe Bwana. Mfalme, tumenenda kinyume na mapenzi yako sisi. Mfalme, tumenenda kinyume na sheria zako. Mfalme, tumenenda kinyume na maagizo yako Bwana. Radabasataya makishata. Tumekukosea Bwana kwa kujua, tumekukosea Mungu bila kujua. Yako mambo Mungu ulituambia tusifanye, sisi kwa ukaidi tukafanya. Yako mambo ulituambia Mungu tusijishughulishe nayo, sisi tukajishughulisha nayo kwa ukaidi wetu. Ziko sehemu Mungu ulisema tusiende, sisi kwa ukaidi tukaenda. Yako maneno Mungu ulitukataza, sisi tukazidi kuyasema na kuyasema na kuyasema. Mungu, yako mambo tumefanya kwa siri kabisa, tukiamini kwamba hatuonekani na yeyote, kinyume na mapenzi yako.
Kosea wewe. Leo tumesogea mbele za uso wako Bwana, tumezisikia habari zako kwamba wewe wasamehe. Tumelisikia neno lako kwamba Mungu unasamehe kabisa. Nawe Mungu ni tofauti sana na wanadamu, haufanani kabisa na wanadamu. Hata kwa habari ya kusamehe, Mungu uko tofauti mno. Wewe ukisamehe unasahau, unaanza ukurasa mpya na mtu huyo. Leo Bwana, nakuja mbele zako, ninaomba unisamehe. Nakuja mbele zako, ninaomba unitakase Bwana kwa damu yako ya thamani. Ninakuja mbele zako Mungu, ninaomba unioshe kwa damu yako ya thamani. Mungu, nimenena kinyume na sheria zako. Mungu, nimenena kinyume na kanuni zako, kinyume na maagizo yako. Nimekukosea Bwana kwa makusudi kabisa, au Mungu nimekukosea kwa bahati mbaya, kwa kupanga kabisa. Mungu, nimenena kinyume na sheria zako. Yako mambo ambayo Mungu ulitukataza, ila sisi kwa ukaidi wetu tumeyafanya, na tena tumeyafanya kwa kupanga kabisa na kwa kujua. Baba, tunaomba msamaha. Mfalme, tunaomba msamaha. Umesema Mungu kwenye neno lako, akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Yesu, tusamehe maovu yetu yote. Yesu, tusamehe maovu yetu yote. Tunaomba Baba, tuondole dhambi zetu Bwana, zimekuwa ni mzigo. Yesu kasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, dhambi imekuwa ni mzigo kwenye maisha yetu, imekuwa ni mzigo kwenye maisha ya mama huyu, maisha ya baba huyu, imekuwa ni mzigo. Dhambi Bwana imemwelemea. Leo Mungu tunakulilia kwa moyo wa unyenyekevu sana Baba, tunaomba msamaha. Tutakase kwa damu yako ya thamani, tusafishe kwa damu yako ya thamani, tuondole dhambi zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana imeandikwa kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana atakavyoziweka dhambi zetu mbali nasi. Mfalme, weka dhambi zetu mbali nasi, tuondole dhambi zetu Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hapana ondoleo. Yesu, kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani tumepata ondoleo la dhambi. Takasa mioyo yetu, takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, takasa mawazo yetu, takasa hisia zetu, tusafishe Bwana kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mungu kwa kutusamehe unatugeuza kutoka kuwa watoto wa Ibilisi, kutoka kuwa wamilikiwa wa Ibilisi hadi kuwa watoto wako, Mfalme wa wafalme. Imeandikwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ee Mfalme, tumeungama dhambi zetu na kumaanisha Mungu kutokea ndani ya mioyo yetu kuziacha dhambi hizo, Mfalme, hatutarudia tena. Takasa mioyo yetu Bwana, takasa mawazo yetu Bwana, takasa akili yetu Bwana, kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme, na Yesu Kristo akasema, Akiwafundisha wanafunzi wake namna ya kusali: utusamehe makosa yetu kama na sisi navyo tunavyowasamehe waliotukosea. Mfalme, wako watu wametuumiza mioyo yetu, wako watu wamejenga majeraha makubwa kwenye mioyo yetu, wako wengine tuliapa tukasema hatutawasamehe kabisa, wako wengine wametukosea makusudi kabisa Bwana, wako wengine bahati mbaya, wako wengine bila hata wao kujua, na wako ambao wanajua kwamba wametukosea na hawajatuomba msamaha bado, nasi tumewashikilia kwenye mioyo yetu. Wengine tukisema hatutawasamehe kabisa, na wengine tukisema kwamba eti mpaka waje watuombe msamaha ndipo tuwasamehe. Leo Bwana, tumelijua neno lako, nasi tunawaachilia Bwana, tunawasamehe kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu, tunawaachilia wote, haijalishi ukubwa wa makosa walioyafanya kwetu, haijalishi walitukosea wakajenga nini, wakatengeneza hasara gani kwenye maisha yetu, tunawasamehe Bwana, tunawasamehe Bwana, kwa maana ndilo agizo lako kwamba tuwasamehe nasi tutasamehewa. Tunawaachilia Bwana, tunawaachilia Bwana, tunawaachilia Bwana, na tunawaachilia kwa kumaanisha kabisa kutoka ndani ya mioyo yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mfalme, umesema kwenye neno lako utatusamehe makosa yetu, wala uovu wetu hautaukumbuka tena. Mfalme, usikumbuke tena makosa yetu, usikumbuke tena uovu wetu. Anza ukurasa mpya nami Bwana, anza ukurasa mpya nami Bwana, anza ukurasa mpya nami Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kutusamehe. Asante Yesu kwa kututakasa. Asante Yesu kwa kutusafisha. Asante kwa kutuondolea dhambi zetu zote. Tunakushukuru Mfalme kwa kututoa kutoka kwenye umiliki wa Ibilisi na kutufanya tena kuwa watoto wako. Asante kwa maana Bwana haujatutupa pamoja na makosa yetu tuliyokukosea hapo mwanzo, pamoja na ukubwa wa dhambi zetu. Mungu, leo umetusamehe.